Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Maji, tupo katika zoezi la kumpeleka bi mkubwa hospitali kwanza. Kama unavyoona hali ya kutembea yenyewe ni ngumu. Kutembea tu ni ngumu. Pole pole, jitahidi. Twende twende. Twende twende. Pole pole pole. Jikaze, jikaze kidogo. Pole. Na mnaona bi mkubwa hali ni ngumu kidogo, kutembea kwake ni shida. Pole pole, jikaze kidogo. Jikaze kidogo. Jikaze. Pole pole mama. Pole. Jikaze. Naam mtazamaji, kama tulivyowaambia, bi mkubwa bwana, kazi kutembea ni shida kidogo, miguu inamsumbua, matatizo ni mengi, lakini ndo hivyo. Twende twende nyuma haraka haraka. Ni mtihani kweli kweli. Kwa bahati nzuri ni kwamba gari hatujapaki mbali sana kutoka hapa, kwa hiyo tutawahi, pole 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 pole.
Naam mtazamaji, kama unakumbuka vizuri bila shaka unamkumbuka bi mkubwa ambaye tulifanya naye mahojiano kuhusiana na hali yake mara tu baada ya kutoboa siri za FREEMASON. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumza naye wiki kadhaa zilizopita, na ghafla tu ni kwamba hali yake imekuwa ni zofu, yani ameanza kusumbuliwa kiafya, kisaikolojia, kwa sababu amekuwa akipata tabu kidogo kwa upande wa kiafya, afya yake imekuwa kidogo ikiyumba kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile tukafanya naye mahojiano kipindi alivyokuwa anaugua, na kitu ambacho sana sana kinamsumbua ni pressure. Na kutokana na hilo basi, kutokana na maoni ya baadhi ya wafuatiliaji wetu ni kwamba wametushauri tujitahidi tushirikiane na ndugu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza kabisa tunahakikisha kwanza tunaanza kusovu upande huo wa afya yake. Then baada ya kusovu hilo swala la afya, tuangalie sasa upande mwingine wa kuhakikisha kwamba pia ukiachana na afya ni kwamba tuhakikishe pia swala zima la yeye sasa katika mambo mengine ambayo anakabiliana nayo, kwa sababu ukiachana tu na issue ya pressure na kuzimia ambapo kumekuwa ukijitokeza mara kwa mara, hata kipindi ambapo tunafanya naye mahojiano ilijitokeza hali kama hiyo, ni kwamba pia vile vile amekuwa akikutana na vihoja, yani kupona vihoja katika maisha yake sasa hivi tokea tuzungumze naye kwa mara ya kwanza kabisa hapo awali, ni kwamba amekuwa akiona vitu vya ajabu kidogo, akiwa anaota anaweweseka, anaota ndoto za ajabu, anapokea message za vitisho na vitu vingine kama hivyo. So tumeamua leo kwanza kabisa tuhangaike kwanza na hii issue ya kumpeleka kwanza hospitali kwa ajili ya kumalizana na hili tatizo la pressure ambayo inamsumbua, ambayo inamsababishia awe anazimia na vitu vingine kama hivyo. And then baada ya hapo tuangalie tena utaratibu mwingine wa kumalizana na hivyo vioja au hizo ndoto, kuweweseka na vitu vingine ambavyo anakutana navyo, kwa sababu anadai kwamba kuna vitu vya ajabu ajabu huaga anaviona, hususan usiku akiwa amelala huaga anapiga kelele, na hayo yote tumeyagundua mara tu baada ya kufanya mahojiano na mtoto wa mdogo wake. Yani huyu binti yeye anamuita huyu mama, huyu binti anamuita huyu mama mama mkubwa, yani yeye na mama yake mzazi ni mtu na mdogo wake. So tumefanya pia mahojiano naye, ametuelezea zahma ambayo anakutana nayo, ambapo amedai kwamba hapo awali ni kwamba ilikuwa ni siri, wao wana ndugu walikuwa hawajui nini hasa kimemkuta mpaka yakatokea haya, lakini baada ya sisi kuzungumza naye na wao pia wakapata ufahamu kwamba nini kimemkuta, kwamba alijiunga na chama cha FREEMASON, lakini sasa hivi ndio hivyo sasa amekuwa akikutana na matatizo hayo mara tu baada ya kuzungumza yale yote. So hatujajua hasa ni nini, lakini ukiachana hayo yote, tunataka pia tukimtoa hospitali basi moja kwa moja pia tupate nafasi au tupate fursa ya kutafuta pia uwezekano wa kumsaidia kwa njia nyingine, na sana sana kwa kuzingatia ushauri ambao tumepewa na nyinyi watazamaji ni kwamba inatakiwa tukimtoa hospitali basi moja kwa moja tutawapeni pia habari kwamba hospitalini hiyo issue ya pressure imeishia wapi au imefikia wapi au amemshauri nini wataalam. Lakini pia vile vile inatakiwa tumpeleke pia watu wengi sana wamesema, kuna watu wamesema kwamba tumpeleke kwa waganga, lakini kuna wengine wanadai kwamba tuwashauri ndugu wampeleke kwenda kuombewa. Kuna watu wameomba kwamba Tumpeleke akaombewe, ambapo wamedai kwamba hiyo itamsaidia sana kwa namna moja au nyingine. So tukaamua tuchukue Uber kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo la kumpeleka kwanza hospitali. Lakini hii issue ya kumpeleka kwenda kumwombea, sasa kila mtu amekuwa akisuggest kwamba tumpeleke sehemu fulani. Kuna wengine wamesema kwamba tumpeleke Mbezi, tumpeleke sijui kuna mchungaji yuko wapi, lakini bado hatujapata uhakika zaidi kuhusiana na swala hili kwamba ni wapi exactly tumpeleke ili kuweza kumnusuru au kumrudisha katika hali yake kama ilivyokuwa hapo awali. So hicho ndo kitu ambacho sasa hivi tumekizingatia zaidi, na safari ilikuwa kidogo ni nzito kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na matatizo mengi sana ya kiafya, hata kutembea ilikuwa ni shida. Lakini kwa bahati nzuri, baada tu ya kuzungumza, kufanya mahojiano na binti ambaye ni mtoto wa mdogo wake, ametupa ushirikiano kwa kweli, tukapata nafasi ya kumpeleka hospitali akiwa yeye ndio mmoja kati ya watu ambao wamejitoa zaidi. Unaweza ukajiuliza kwamba watu wengine wako wapi, lakini ni kwamba katika familia ni kwamba wako wengi, lakini watu ambao wameamua kumsaidia bi mkubwa hapa ni watu wachache sana. Mmoja wapo ni huyo binti, kwa sababu inasemekana kwamba kipindi bi mkubwa alivyokuwa na mafanikio, kipindi yupo katika chama hicho, ni kwamba binti alikuwa akisaidiwa sana katika swala zima la kusomeshwa na vitu vingine kama hivyo. Yani bi mkubwa alikuwa akimsomesha binti, hivyo basi binti ni kama vile analipa fadhila. Kwa hiyo kutokana na haya mambo ambayo yamemkuta binti, ameona kwamba sio sahihi wala sio kitu kizuri kumwacha, hivyo basi ameamua ahakikishe kwamba anajitahidi ili mradi tu kuhakikisha kwamba anapata afueni and then mambo mengine yanaendelea. So ni kitu ambacho kiukweli kimetugusa sana, na bila shaka hata wewe pia kitakuwa kimekugusa kwa namna moja au nyingine, lakini hakikisha tunakuwa karibu nasi na unakuwepo pamoja nasi katika safari hii ili tuweze kujua muafaka wa bi mkubwa hapa uko vipi mara tu baada ya kumpeleka hospitali, kwamba nini kitatokea. Na baada ya hapo tutampeleka sehemu ambayo nyinyi watazamaji wetu pia tunawazingatia sana kwa maoni ambayo mnatoa katika comment section. Waga tunasoma kila comment ambayo mnaweka. Ni kwamba wengi sana mmeshauri kwamba tumpeleke kwenda kuombewa ili mradi tu kuweza kunusuru hali yake kwa ujumla. So hicho ndo kitu ambacho pia tutakifanya mara tu baada ya kumtoa hospitalini. Basi moja kwa moja tutapambania hilo swala la kumpeleka pia kwenda kuombewa, lakini bado hatujafanya maamuzi sahihi kuhusiana na kwamba wapi hasa tumpeleke kwenda kupata hayo maombi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hali yake imekuwa ni tete. Kama nilivyokuelezea, vitu ambavyo anakutana navyo ni vingi, ukiacha tu na vitu ambavyo vya kiafya kama hivyo nilivyokuambia, pressure, kuzimia zimia mara kwa mara, yani kupoteza fahamu na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba usiku akilala huaga anaweweseka, anapiga kelele, kuna vitu vya ajabu anaviona ambavyo watu wengine hawavioni. Kuna message ambazo anapokea, lakini hizo message ndo kama hivyo tulivyokuambia kwamba kila zikiingia basi moja kwa moja zinapotea, yani zinajifuta zenyewe. So hapa ni kwamba tumekaribia eneo la hospitali, hivyo basi tukaamua tujitahidi kumpeleka kwa sababu sehemu ambayo hospitali yenyewe ilipo ni kwamba miundombinu kidogo haijakuwa mizuri, hivyo basi tukaamua gari haiwezi ikaenda mpaka mlangoni. Kwa hiyo basi ikabidi tumtoe taratibu, tumkokote hivyo hivyo, japokuwa kutembea kwake ni kwa shida, lakini itabidi tu tupambane hivyo hivyo, tujitahidi ili mradi tu aweze kwenda hospitali. Kiukweli hali ilikuwa ni tete, lakini hivyo hivyo ilitubidi tupambane, yani tuforce. Kulikuwa hakuna jinsi. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo bwana, tukajitahidi sana kumpeleka hospitali na baada ya hapo ni kwamba tutazidi kukuletea mwendelezo nini hasa kimetokea mara tu baada ya kumfikisha hospitali, na tunataka pia tukuelezee pia au tukufahamishe pia nini hasa kimetokea hospitalini wenyewe, pia wataalamu wamezungumziaje swala la afya yake, and then tuendelee na hatua nyingine ambazo zinafuata kama kulingana na nyinyi pia wenyewe wadau wetu mlivyo, kulingana na wadau wetu nyinyi jinsi mlivyo suggest kwamba tumpeleke kwa mchungaji. Hakikisha tu unakuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tunasoma kila comment na kureplay, na hakikisha unakuwa karibu nasi. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote.